Unaambiwa mziki umemshinda msanii baada ya kuonekana kwamba kwenye mitandao ya kijamii msanii Harmonize aka Konde Boy kupost video akiwa anaimba taarab. Sasa wajuzi wa mambo wameendelea kusema kwamba mziki umemshinda Harmonize baada ya kuonekana kwamba anaimba taarab, kwamba Bongo Flava tayari imemshinda na kinachoonekana kwamba anaingia kwenye muziki wa taarab, huku akiwa ameonekana kwamba anaimba nyimbo ya msanii wa zamani ambaye anafahamika kwa jina la Mzee Yusuf, ambaye zamani alikuwa anaimba muziki wa taarab kabla ya kurudi kwa Mwenyezi Mungu na kuingia kwenye mziki wa maadili. Namaanisha kwamba Mzee Yusufu baada ya kutoka kwenye mziki wa taarab akawa ametubu na kurudi kwa Mwenyezi Mungu na kuimba mziki wa kaswida, yani muziki kwa ajili ya kumsifia Mungu. Sasa Harmonize ameonekana kwenye mitandao ya kijamii akiwa ameposti clip huku akiwa anaimba taarab, taarabu ambayo ilifanywa na Mzee Yusufu kipindi cha nyuma, huku wajuzi wa mambo wakiendelea kusema kuwa kinachoonekana kwamba Harmonize ana project mpya ambayo anakuja nayo. Project hiyo ni ya taarab ambayo atamshirikisha Mzee Yusuf. Sasa baada ya kuonekana kwenye mitandao ya kijamii tu, unaambiwa msanii huyo tayari amezua gumzo, huku watu wakimtafsiri tofauti, huku wengine wakisema kwamba amefeli kwenye mziki wa Bongo Flava, kwa hivyo anachofanya anaenda kutafuta kiki sehemu nyingine. Inaonekana kwamba ushindani ambao upo kati ya yeye na Diamond Platnumz ni ushindani mkubwa sana, na hivyo inaonekana Harmonize anamhofia sana Diamond Platnumz, hivyo ameona bora amwachie mziki wake Diamond Platnumz na yeye aingie kwenye muziki wa taarab. Hiyo ambayo inaonekana kwenye mitandao ya kijamii ni video ambayo imesambaa kwa ujumla sana, huku akiwa anaonekana msanii huyo anaimba taarab, huku ikiwa inasemekana ni mikakati ambayo Harmonize anaifanya ili aweze kutoa taarab. Sasa wakati yeye anataka kutoa muziki wa taarab, unaambiwa wajuzi wa mambo wamemtafsiri Harmonize tofauti, huku akisema inakuwaje mwenzetu, Bongo Flava imekushinda, unaenda kwenye mziki wa mafumbo, maana inaonekana wewe ni msanii wa mafumbo mafumbo sana. Nikukumbushe tu Harmonize alipotoa singeli yake ya Hujanikomoa, inasemekana alipeleka madongo kwa bosi wake wa zamani Diamond Platnumz, huku akiwa anamwambia baba mwenye nyumba hajamkomoa. Sasa hajamkomoa kimisingi ipi? Huku wajuzi wa mambo wametafsiri kuwa kwamba hiyo taarab ambayo anaiandaa inaonekana kwamba ni madongo ambayo anayapeleka tena kwa bosi wake wa zamani Diamond Platnumz. Lakini haikuishia hapo. Alipoonekana tu anaimba taarab, watu wamemtafsiri tofauti, huku akisema kwamba huyu inaonekana mziki wa Bongo Flava hauwezi tena, mpaka anafikiria kuimba taarab. Inakuwaje? Sisi tumezoea taarab ya kina Leila Rashid, taarab ilifanywa na kina Mzee Yusuf, lakini yeye anaingia kwenye muziki wa taarab. Ni kitu gani ambacho anakifanya? Lakini pia anaandaa taarab ambaye anatarajia kumshirikisha Mzee Yusuf. Mzee Yusuf kwa sasa hivi inaonekana amerudi na ametubu, amemrudia Mwenyezi Mungu. Yeye yupo kwenye mkakati wa kutoa hiyo taarab huku akimshirikisha Mzee Yusuf. Inakuwaje hapa? Hii ni kiki ambayo inatengenezwa au inakuwaje? Maana Harmonize na yeye ni mtu ambaye anapenda kusafiria kiki, yani pale ambapo anahitaji kutoa project mpya, basi huwa anaweka attention sana kuwaaminisha watu kwamba ni kitu gani ambacho anakifanya, alafu baadaye anakuja ndio anaachia project yake. Nikukumbushe tu Harmonize aliposikia Diamond Platnumz anaachia msanii wake yani Zuchu kutokea Usafini, na yeye msanii huyo Konde Boy akawa amemwachia rasmi msanii wake Ibra, ambaye kwa sasa hivi anaonekana anafanya vizuri sana baada ya kuachia wimbo wake wa Nimekubali. Huko kwenye mitandao ya kijamii anaonekana ni msanii ambaye anasumbua sana, lakini baada ya Harmonize kumuona Diamond Platnumz amefanya hicho, basi na yeye akaamua kufanya hicho cha kwake baada ya kumsainisha msanii huyo kwenye record label yake ya Konde Gang. Sasa baada ya kuonekana msanii huyo Anaimba taarab, huku hiyo video ikiwa imesambaa, unaambiwa watu wamesema kwamba hiyo ni kiki, yaani kwamba kuna project ambayo msanii huyo atakuwa ameshaifanya, hivyo huwa anaweka watu attention ili waweze kuelewa ni kitu gani ambacho Harmonize anakifanya. Sasa unaambiwa hiyo video ilipopostiwa kwenye mitandao ya kijamii, unaambiwa comment nyingi zimemfikia Harmonize, huku baadhi ya comment hizo unaambiwa kuna mtu mmoja ambaye amecomment amesema kwamba Harmonize atakuwa shoga, huku akisema kwamba hiyo taarabu ambayo anaiimba itakuwa sio mtu wa kawaida, maana asili ya taarab ni watu ambao wanatokea huko Zanzibari ambao kidogo wanaonekana hawako sawa. Yeye anaamua kuingia kwenye mziki wa taarab, anataka nini au ni kitu gani ambacho Harmonize anakiandaa huko mbele? Lakini sisi tunaona hichi ambacho anakifanya sasa Harmonize inaonekana na yeye anapotea. Hiyo comment ilinishangaza, na sio mimi tu, nikwambie mjuzi wa mambo, hiyo comment iliwashangaza watu wengi baada ya huyo jamaa kucomment kwamba huu sasa ni ushoga ambao Harmonize anaenda kuufanya. Na hiyo comment unaambiwa imezua gumzo, huku wajuzi wa mambo wakiwa wanaendelea kuichambua hiyo comment, pia ikiwa imeambatana na vile ambavyo Harmonize alivyokuwa anaimba ile taarab, maana alikuwa anaonekana anaimba kimadaha madaha hivi, huku watu wakawa wamemtafsiri vibaya na wakisema kuwa kama ameamua kuingia kwenye mziki wa taarab basi atakuwa amefeli na atakuwa anamhofia Diamond Platnumz, maana inaonekana kwa sasa hivi msanii Diamond Platnumz ndiyo msanii ambaye hashikiki East Africa na huko duniani pia. Kwa hivyo anachokifanya Harmonize, anaingia kwenye muziki wa taarab ili kuweza kumkwepa Simba Diamond Platnumz, maana ni mtu ambaye anatishia vikali na ni mtu ambaye anaogopewa mpaka na wasanii wengine. Sasa kwenye mitandao ya kijamii kumekuwa na hizi tetesi za Harmonize kuimba taarab, huku hiyo project ambayo Harmonize inaonekana tayari yuko studio akiwa anaifanya, lakini akiwa anategemea kumshirikisha Mzee Yusuf Mone, mtu ambaye alikuwa anafanya muziki wa taarab huko zamani, lakini kwa sasa hivi ameamua kumrudia Mwenyezi Mungu na kufanya vitu vya kumwabudu Mungu. Sasa yeye Harmonize yupo kwenye mkakati wa kutoa hiyo taarab, huku kabla haijatoka unaambiwa tayari imezua gumzo, pia baadhi ya mashabiki wakiwa hawataki hiyo project itoke, maana tayari wamemtafsiri vibaya na wakisema kuwa kama ataimba taarab basi atafute mashabiki wengine kutokea kwenye muziki wa taarab. Lakini sisi watu ambao tunapenda Bongo Flava tutaendelea kusapoti mziki wa Bongo Flava, maana taarab asili yake ni watoto wa kike na asili yake ni watu ambao kidogo wanaonekana hawako sawa kwenye ufahamu wao. Sasa mpaka yeye anaamua kuingia kwenye mziki wa taarab, basi atafute mashabiki wake wengine na aanze muziki wake kivingine. Lakini sisi mashabiki wa Bongo Flava, kama ataamua kufanya hichi ambacho anakifanya, basi rasmi tutaingia usafini. Ina maana tutaendelea kushabikia mziki wa Wasafi. Sio maneno yangu, ni maneno ya wajuzi wa mambo. Lakini pia unaambiwa hata mashabiki wa Konde Gang na wao inaonekana kwamba hawako sawa na bosi wao. Ina maana kama Harmonize kweli ataachia taarab, ina maana mashabiki kutokea kwa Konde Gang unaambiwa wamesema watahamia kule Usafini ili kuweza kusupport mziki wa Wasafi, maana inaonekana Wasafi ndio watu ambao wanafanya vizuri sasa hivi kwenye muziki wa Bongo Flava. Hivyo Harmonize na taarabu yake ikiwa inasubiriwa subiriwa kwa hamu, lakini watu wamesema kwamba hawataki taarab, na kama ataimba taarab kweli Harmonize inaonekana ndiyo mwisho, na hivyo atakuwa amefilisika au atakuwa anamhofia Diamond Platnumz, maana ni msanii ambaye amekuwa ana trend kila leo na kila siku kwenye mitandao ya kijamii anazungumziwa Diamond Platnumz. Hichi ndo ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii baada ya msanii Harmonize aka Konde Boy kuposti hiyo video ambayo imesambaa akiwa anaonekana anaimba taarab, yupo kwenye gari hivi Alafu kama yupo na crew yake, huku watu ambao wapo nao kwenye gari wanaonekana wakisapoti mziki huo wa taarab. Sasa kama hii bado hujaiona, pita kwenye mitandao ya kijamii ili uweze kuona kile ambacho amekifanya Harmonize, na tayari kimezua gumzo kwenye mitandao ya kijamii, huku baadhi ya mashabiki wakiendelea kuisubiria kwa hamu hiyo taarab, lakini baadhi ya watu wakisema kuwa ameshafeli na anamhofia msanii Diamond Platnumz. Mimi naitwa Michu Friday, ukiniita Mswahili safi inakuwa fresh. Tukutane wakati mwingine, alamsik.